بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyati wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia أذكار الخروج من المنزل. قال حفظه الله: لقد ثبت في السنة عن النبي صلى الله عليه وسلم أذكار مباركة وأدعية نافعة يقولها المسلم إذا خرج من منزله. Zimethubutu katika sunna adhkar mubaraka na dua ambazo zina manufaa sana ndani yake. Adhiya, Muislamu atakikana afanye dhikri hii au aombe dua hii anapotoka kutoka katika nyumba yake. Wanapokuwa iwatoka nyumbani, kuna adhkar Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tukiwa tutoka tuwe twazileta. فإذا قالها حفظ بإذن الله وكفي ما أهمه ووقي من الشرور والآفات وهدي إلى طريق الحق والصواب. Akileta hii dhikr au hizi dhikr na dua biidhnillahi ta'ala atahifadhika na kutoshelezwa kutokamana na kila linalomtia wasiwasi, bali atahifadhiwa kutokamana na shari na yale yanayoangamiza na kuongozwa katika njia ya haki na usawa. Rawa at-Tirmidhi wa Abu Dawud wa ghayruhuma an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا خرج الرجل من بيته فقال، anapotoka mtu katika nyumba yake akasema, Bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Qala yuqalu hinaidhin hudita wa kufita wa uqita. Fayatanaha anhu shaytan fayaqulu shaytanun akhar kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa uqiya. Hadithi hii tutaeleza katika maelezo aliyoelezea hapa Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah. Qala: وهذا الذكر المبارك نافع للمسلم أن يقوله في كل مرة يخرج فيها من بيته لقضاء شيء من مصالحه الدينية أو الدنيوية. هي ذكر مبارك iliyo na manufaa makubwa sana kwa Muislamu. Yampasa Muislamu au yatakikana kwa Muislamu awe ataileta kila mara anapotoka nyumbani kwake, si mara moja tu. Akirudi nyumbani akitaka kutoka tena ailete dhikr. Anapokwenda kukidhi haja zake au maslahi yake ya kidini au ya kidunia. Bimaana ikiwa kwa mfano atoka kwa ajili ya kwenda kuswali pia ilete dhikr. Akiwa yutoka kwenda kazini kadhalika lete dhikr. Wadhālika liyakuna mahfudhan fi sayrihi wa mu'anan fi qada'i masalihihi, ili Allah amuhifadhi njiani anapotembea Na amsaidie katika yale anayotaka kuyatekeleza katika maslahi yake. Tena musaddadan fi wijhatihi wa hajatihi, kule anakoelekea na lile jambo lake analolitaka awe Allah atamruzuku usawa, alipate kama vile inavyopaswa. Walabdu la ghina lahu an rabbih tarfata ain, na mja atosheleki na Mola wake hata kwa upepesi wa macho, kila wakati amhitajia Allah, hawezi kukaa hata muda wa kupepesa macho bila ya kusaidiwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bi an yakuna lahu hafidhan wa muayyidan wa musaddidan wa hadiyan, awe Allah ni mwenye kumuhifadhi na kumnusuru na kumwelekeza katika usawa, kumuongoza. Wala yanalu al-'abdu dhalika illa bitawajjuh ila Allah azza wa jalla fi husulihi wa nailihi, na mja hilo hawezi kulipata isipokuwa atakapoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kulipata hili. Fa arshada salawatullahi wa salamu alayhi man kharaja min manzilihi ila an yaqula hadha adh-dhikr al-mubarak. Kumtume salama akaelekeza yule anayetaka kutoka nyumbani kwake basi awe ataleta hii dhikr mubarak, liyuhda fi tariqihi waliyukfa hammahu wa hajatahu waliyuqa ash-shurura wal afat. Na hizi ndio faida atakazozipata, aongozwe katika njia yake ile, atoshelezwe kila linalomtia dukuduku na wasiwasi, na haja yake pia aipate, na ili ahifadhiwe kutokamana na shari na jambo lolote lenye kuangamiza. Wa qawluhu idha kharaja ar-rajulu min baytihi, ay hala khurujihi min baytihi, katika ile hali ambayo yuwatoka nyumbani. Wa mithlu al-bayti almanzil alladhi yusafiru minhu almusafir, na mfano wa nyumba kadhalika, mtu akishukia mahali akiwa ni msafiri, akiwa yuwatoka pia kadhalika ileta hii dua. Bimaana si lazima iwe nyumbani kwao kule anakotoka peke yake, amesafiri, ameshukia hoteli, akitaka kutoka pia sema bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Wa qawluhu bismillah ay bismillah akhruju, bismillah akhruju, kwa jina la Allah natoka. فكل فاعل يقدر فعلا مناسبا لحاله عندما يبسمل, kila mtenda hukadiria kitendo kinachonasibiana na hali yake wakati anapoleta bismillah. Bimaana mtu akisema bismillah tayari katika akili yake ajue yufanya nini pale. Kama ni kitabu atakusoma akasema bismillah, maana yake bismillah aqra'u. Kwa ikiwa yuwatoka nyumbani kadhalika akusudia bismillah akhruju. Akiwa yuingia nyumbani akasema bismillah, maana yake ni bismillah adkhulu, wa hakadha. Kuna fi'il ambayo yeye mwenyewe ajua anaileta bismillah. Qala walba'u fi bismillah lilisti'anati, hii ba ni ya kutaka msaada kwa Allah, ay akhruju taliban min Allah al'auna walhifdha watasdid, natoka huku nataka kutoka kwa Allah msaada na hifadhi yake na aniongoze katika usawa. Wa qawluhu tawakkaltu ala Allah, na hapa katika dhikri bismillah tumeelewa maana yake nini. Tawakkaltu ala Allah ay i'tamadtu alayhi wa fawwadtu jami'a umuri ilayhi, nimemtegemea Allah na mambo yangu yote nimeegemeza kwa Allah. Fatawakkulu huwa al-i'timad wat-tafwid wa huwa min a'mal al-qulub. At-tawakkul ni kule kutegemea na kuegemeza mambo yako, na hii ni katika amali za nyoyo. Tawakkul ni katika amal Za nyoyo. Ni jambo linalosimama kwa moyo wa mja. Wala yajuzu sarfuhu lighairi llah, haijuzu kuipeleka ibada ya tawakkul kwa asiyekuwa Allah hata kwa matamshi bila kukusudia. Bimaana si sawa kumwambia mtu na kutegemea wewe kwa matamshi, sababu yeye sio kutegemewa, kutegemewa ni Allah. Na wengi katika watu ukiwaambia sema na kutegemea wewe, ukimwambia makosa kusema hivyo, hii lafdhi ni ya shirki, makosa, lakini mimi sikukusudia. Hebu nikuulize, yule sahaba aliyesema masha Allahu wa shi'ta, Mtume sallam akamwambia masha Allahu wahdahu, mbona hakumwambia Rasulullah, kwani mimi nasema wewe hivi? Akakubali kukosolewa ile lafdhi, bas akafuata. Lakini hii taalum ambayo baadhi ya watu wanayo, na mara nyingi hizi lafdhi kama hizi zatokea kwa mtu ambaye hasomi tauhidi. Ukisoma tauhidi utachunga mpaka kile unachokitamka, na utafikiria kile ninachokitamka mimi hiki kisije kikawa chaingia katika lafdhi ambazo zimekatazwa. Kwa wewe hutopata dhambi kwa kuwa hukukusudia jambo hilo, lakini haimaanishi kwa ile lafdhi uliyotamka ni sawa sawa sawa, ni ubadilishe. Na lafdhi yoyote ambayo ndani yake kuna ihtimali ya jambo kama hili, Muislamu ajiweke mbali nayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwakataza masahaba alfadh ambazo ndani yake kuna ihtimal, kama kwa mfano ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u. Akawakataza kusema neno ra'ina. Na mengi na mengi Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Hakuna sahaba aliyesema kwa lakini sisi hatukusudii hivi, tukusudia vile. Na Mtume sallam mara nyingi alikuwa akiwakataza baadhi ya masahaba kwa lafdhi hii usiseme, usiseme hii lafdhi, sababu hii lafdhi yaenda kinyume na tauhid. Na Mtume sallam ameihami na kuihifadhi tauhid kuanzia mbali kabisa, hata lafdhi pia. Laula Allahu wa fulan, Mtume sallam akakataza. Laula Allahu akamwambia thumma fulan. Kwa hivyo hii lafdhi ya nimekutegemea wewe bwana, nakutegemea wewe, anamwambia nakuwakilisha wewe katika jambo langu, lakini mimi namtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yule umwakilishe tu, akufanyia wakala, hili jambo langu bwana nifanyie, mimi nakuwakilisha wewe katika hili, lakini kutegemea kwangu ni kwa Allah, wewe ni sababu tu. La yajuzu sarfu li ghairi Allah. Ibada ya tawakkul usipeleke kwa yoyote asiyekuwa Allah. Na wataja wanaovyuoni katika hikma ya Umar ibn Khattab kumuondoa Khalid ibn Walid katika utawala na ukomanda wa jeshi, ni kuwa ilifikia wakati mpaka watu wazungumza kuwa bila ya Khalid sisi hatushindi. Khalid Walid akiwa katika ukomanda wa jeshi yule hashindwi. Haya maneno yaweza kuwapelekea hawa watu wakasahau kuwa analeta ushindi nani? Ni Allah. Waman nasru illa min indillah. Khalid ondoka, endelea. Abu Ubaida shikilia. Na naam, masahaba wote wafaa kuwa viongozi na komanda wa jeshi, na akaingia na ushindi huko vile vile, kuonyesha kuwa hili jambo la fungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, halifungamani na mtu, ni Allah ndiye anayefanya yote. Kwa hivyo haijuzu kupeleka ibada ya tawakkul kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, hata kwa lafdhi, bali yajibu ikhlasuhu lillahi wahda, ni wajib kumtakasia Allah ibada ya tawakkul. Qala ta'ala wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ay alayhi wahdahu la ala ghairi, mtegemeeni yeye peke yake wala si yoyote mwingine. Faja'ala dhalika shartan fil iman, Allah akaeka ni sharti in kuntum mu'minin, kuwa ni sharti la iman mtu kumtegemea nani? Allah peke yake. والتوكل أجمع أنواع العبادة وأعلى مقامات التوحيد وأعظمها. Na hii tawakkul ndani yake imekusanya ibada nyingi. Katika ibada iliyokusanya ibada nyingi ndani yake ibada ya tawakkul.
Na ni maqam au ni cheo kikubwa sana katika tauhid sana. Na ukiisoma tauhid mara nyingi yakuza hii ibada ya at-tawakkul ala Allah. Na ndio maana utamwona anaisoma tauhid sana moyo wake upata utulivu sana, kwa sababu ibada ya tawakkul husababisha utulivu mkubwa sana katika moyo wa mwanadamu. Sababu mambo yake yote amwachia Allah, hana wasiwasi kabisa katika lake. Lima yansha'u anhu min al-a'mal as-salihah wat-ta'at al-mutanawwi'a, kutokamana na ibada ya tawakkul hutoka amali nyingi njema na taa aina mbalimbali. فإنه إذا اعتمد العبد على الله في جميع أموره الدينية والدنيوية دون من سواه صح إخلاصه. Mja akimtegemea Allah katika mambo yake yote ya kidini na ya kidunia basi na yote mwingine, mwanzo ikhlas yake itatengenea, itakuwa na ikhlas. Kwa ndani yake imekusanya ibada ya ikhlas, tawakkul. Wa qawiyat silatuhu billah, na mafungamano yake na Allah yatakuwa na nguvu sana sana. Wazada iqbaluhu alayhi, na atazidi kuelekea kwa Mola wake. Wakafahu Allahu hammahu, na Allah atamtosheleza kile kinachomtia wasiwasi, jambo lake litakuwa sawa tu. Qala ta'ala waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosheleza. Kwa hiyo fanya asbab, lakini ujue hizi ni asbab, umtegemee Allah. Haimaanishi tawakkul ala Allah kuwa mtu asifanye asbab, la. Asbab ni sunna Allah ameijalia katika huu ulimwengu, lakini pamoja na zile asbab Allah alizokuwekea wewe kuzifuata, uwe wamtegemea Allah. Kwa sababu mara ngapi wafanya asbab na usipate lile unalotaka? Mara ngapi? Katika sababu ya mtu kupata faida, kwa mfano, ni kufanya biashara. Mtu hafanyi biashara akapata hasara, na biashara yafanya akapata hasara. Kwa sio kuwa kila sababu ukiifuata itakupa natija yake. Sasa ndio wewe mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kufuata nini hizi asbabu. Ni mgonjwa, kunywa dawa, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuponya. Wataka mtoto, oa, tawakkal ala Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa, ni riziki. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, ay kafihi, Allah atamtosheleza maadamu amtegemea. Waman kana Allahu kafihi fala matma'a fihi li'adu, na yule ambaye Allah atamtosheleza adui hata tamaa ya kumkaribia hana, hawezi kumfikia. Walau kadat lahu as-samawati wal ardu wa man fihin laja'ala Allahu lahu farajan wa makhrajan warazaqahu Allahu min haythu la yahtasib. Hata mbingu na ardhi zingemfanyia yeye vitimbi, wakaungana walioko mbinguni na ardhini, viumbe walioko mbinguni na ardhini, wakaambiwa unganeni nyote mumfanyie vitimbi yule, Allah atampa njia maadamu mtegemea Allah, atampa njia ya kujitoa na atamruzuku kwa namna ambayo hakuitarajia. Na hili liko lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Lau kama nyinyi mwamtegemea Allah, haki ya kumtegemea Allah, angewaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Asubuhi ndege yatoka akiwa hana chochote tumboni. Ana nguvu gani yule ndege? Hata nyundo hajui kushika, pini hachukui akashona, hana lolote analoweza kulifanya eti ana nguvu na nini. Lakini atarudi jioni akiwa ameshiba kweli kweli, yuko huku. Na kuna mwingine ajiona mwerevu, aminyana we, aminyana we, kisha rudi nyumbani na ndaa, amesahau kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kirudi hana chochote. Si nguvu, ni Allah ndiye anayetoa riziki. وفي هذا دلالة على عظم فضل التوكل وأنه أعظم أسباب جلب المنافع ودفع المضار. Hapa kuna dalili ya wazi Ya fadhila kubwa ya mtu kumtegemea Allah, na kuwa ni katika sababu kubwa kabisa zinazomletea mja manufaa na zinazomuondolea na kumuhifadhi kutokana na madhara na balaa. Tawakkul ala Allah, ibada adhim sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi akatuamrisha kuwa na ibada kama hapa, wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin wa tawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatuelekeza sana katika ibada adhim, kumtegemea Allah. Wa qawluhu la hawla wala quwwata illa billah, bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah, hiya kalimatu islamin wastislamin wa tafwidhin ila Allah. La hawla wala quwwata illa billah ni kalima ya kujisalimisha na kuegemeza mambo yako yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watabarru'in min alhawli walquwwati illa bihi, na mja hapa ajiweka mbali kuwa yeye hana uwezo wala nguvu za aina yoyote isipokuwa atakapompa nani nguvu hizo? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-'abda la yamliku min amrihi shay'an, na kuwa mja hamiliki chochote katika jambo lake. Walaysa lahu hilatun fi daf'i sharrin wala quwwatun fi jalbi khairin illa biiradatihi subhanahu, na kuwa hana hila yeye ya kuzuia shari au nguvu ya kujivutia khairi isipokuwa atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlu la hawla wala quwwata illa billah tunalu bihi al-i'ana, hii kalima ukiitamka basi utapata msaada mkubwa wa Allah. Na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi akazungumza kuhusu hii dhikri ya la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah, akieleza katika vitabu vyake mambo ya ajabu sana. Hakuna dhikr ambayo humsaidia mja katika mambo yake na kumsaidishia kama la haula wala quwwata illa billah. Na hata kithirisha mja kuleta la haula wala quwwata illa billah akapata mambo mazito katika maisha yake kabisa, si katika kupambana na maadui, si katika kumsaidisha mambo yake, si katika jambo lolote lile. La haula wala quwwata illa billah kanzun min kunuzil janna. Mtume sana anasema ni treasure ile ya ghali kabisa inayotoka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu atakana akithirishe sana la haula wala quwwata illa billah. Na hii dhikr hutamkwa kwa ajili ya kutaka msaada wa Allah, si kwa sababu ya mtu akikuudhi. Sisi tumezoea, sote tumezoea hivyo, sababu ndio ile kulika mtu la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Akuna ayya asharibu la haula wala quwwata. Ilikuwa pale useme nini? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hii ndio dhikri ya mtu anayepata jambo la kumuudhi ama msiba. Lakini sisi tukaiweka Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, tuingia nao msikitini. Hii ni ya chooni, si ya kuingia msikitini. Ni hivyo hivyo. Ukipatwa na jambo la kukuudhi wewe ukasema la haula wala quwwata illa billah, ni kama uingia msikitini unasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth. Hapo usema Allahumma iftah li abwaab rahmatik, ama useme Allahumma iftah li abwaab rahmatik uingia chooni. Si pahali pake pale. Hii dhikr mahali pake ni hapa. Kwa hivyo la haula wala quwwata illa billah ni kuwa unataka kufanya jambo lako, kwa mfano kazi ama nini, pale ndio watanguliza la haula wala quwwata illa billah, wataka msaada wa Allah katika ile jambo lako. Kwa hivyo ni kalima tusti'ana, ni kalima ya kutaka msaada kwa Allah. Tumezoea anasema, lakini polepole atakana tubadilike, na hii itakuja ukiwa waelewa kile unachokitamka, ukijikumbusha uelewe kile unachokitamka. Hii si mahali pake, hapa si mahali pake. Mahali pa msiba ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bas. Walau ta'ammala almuslimu hadha adh-dhikr lawajadahu min awwalihi ila akhirih mushtamilan ala al-iltija'i ila Allah wal-i'tisam bihi wal-i'timad alayhi Wa tafwidh al-umuri kulliha ilayhi. Muislamu akitamali hii dhikri ya kutoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah, atakuta imekusanya ndani yake kumtegemea Allah na kushikamana na Allah. Wewe umtegemea yeye tu peke yake subhanahu wa ta'ala. Wa tafwidh al-umuri kulliha ilayhi, mambo yako yote umwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kana kadhalika hadhiya bihifdhi Allahi lahu wa aunihi wa tawfiqihi wa tasdidihi. Na yule ambaye atakuwa namna hii, basi huyu atajishindia hifadhi ya Allah, atamuhifadhi, atapata msaada wa Allah, na Allah atamuwafikisha na kumuongoza katika usawa. Wa qawluhu, kisha Mtume sallam akaeleza faida yake hii dhikr, akasema yuqalu hina idhin, wa fi riwayatin yuqalu lahu, ataambiwa hudita wa kufita wa uqita. Yajuzu an yakuna alqailu huwa Allah, yawezekana kuwa anayemwambia maneno haya ni Allah, kuwa khalas wewe ushahifadhika, sio na wasiwasi, maadamu unitegemea mimi nishakuhifadhi, hakuna la shari biidhnillah itakupata kwa hii dhikr, biidhnillah upate shari. Qala wayajuzu an yakuna malakan min almalaika, na yawezekana kuwa kuna malaika amewakilishwa kumwambia maneno haya, hudita wa kufita wa uqita. Wa qawluhu hudita ay ila tariqi alhaqqi was-sawabi bisabab isti'anatika billahi ala suluki ma anta bisadadihi wa man yahdihi Allahu fala mudilla lahu. Hudita bimaana umeongozwa katika njia ya haki na ya usawa kwa sababu ya kutaka msaada kwako kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kulifuata lile unalotaka sahihi kulifuata. Na yule anayeongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna anayeweza kumpoteza. Kwa hii dhikri tutakikana sana tuwafundishe watoto wetu wanapotoka katika majumba, sababu leo mujtama watu wamekuwa wengi ni waovu. Wewe mtoto wako atoka umfundisha adabu ndani ya nyumba na nini, atoka apatana na rafiki, wallahi mambo ya balaa sana hufanyika nje. Kwa mfundishe sana mtoto, ukitoka sema hii dhikr mpaka azoee. Akizoea akiyotoka yeye mwenyewe asema. Usisahau bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla quwwata illa billah. Mfundishe atazoea. Adhiya hizi ambazo waweza kuhifadhi mtoto atakiwa mdogo, za kuingia chooni, kuingia msikitini, akiingia nyumbani mfundishe kusema bismillah, si vurumiza tu. Mfundishe. Kuna vitu ambavyo yuwaweza mtoto vidogo vidogo hivi pole pole. Moja wao ni hii bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Wa qawluhu wa kufita ay kufita kulla hammin dunyawi au ukhrawi, umetoshelezwa kila linalokutia hamu na wasiwasi labda katika moyo wako, jambo lako la kidini na la kidunia. Wa qawluhu wa uqita ay hufidhta min sharri a'daika min ash-shayatin wa ghayrihim, umehifadhiwa kutokamana na shari ya maadui zako, wawe wale maadui ni katika mashaitani au wawe wale maadui ni katika watu. Wa qawluhu fayatanaha anhu ash-shaytan ay yabta'idu anhu ash-shaytan. Shaytan akishasema mtu hii dhikri wamkimbia mtu, hamkaribi. Li'annahu man kana hadha sha'nuhu fala sabila lishaitani alayhi, mtu ambaye jambo lake ni hili, shaitani hana njia ya kumkaribia. Li'annahu qad asbaha fi hisnin hasin wa hirzin makin yuhma fihi min ash-shaytani ar-rajim, sababu yuko katika ngome iliyo na nguvu sasa, amehifadhiwa nayo kutokamana nani? Na shetani. Kwa shetani wakaa kando naye, hawezi kumfikia kwa jambo lolote lile. Wa qawluhu fayaqulu shaytanun akhar, shetani mwingine amwangalie yule mwenzake yule akisongea kando, Amwambia kaifa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa uqiya. Ay yaqulu ahadu ash-shayatin lihadha ash-shaytan alladhi kana yuridu ighwa'a hadha ash-shakhs wa idha'ahu. Mmoja katika mashetani amwambia huyu shetani aliyekaa pale alikuwa yukusudia kumpoteza huyu mtu na kumuudhi huyu mtu, kaifa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa uqiya, utamfikia vipi we mtu ambaye ameongozwa, mtu ambaye ametoshelezwa na kuhifadhiwa, utamweza wapi? Na hapa tupata faida kubwa sana kuwa mwanadamu vile anavyokuwa, sheitani yuko pale pale tu, aangalia njia gani aweza kumkaribia ili amfikishie udhia. Kuna wewe ushajua kuwa kuna adui, ni lazima ujiweke na nini, na himaya, ujihifadhi, na hakuna kinachoweza kukuhifadhi wewe na sheitani isipokuwa kumtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa shetani yuko bil mirsad na wewe hachoki halali ya kuangalia tu vipi atakupata. Sasa ikiwa waishi katika hali hiyo, watakana wewe uwe vipi? Daima na wewe pia ujihifadhi na adhkar as-sabah wal masaa, adhkar an-nawm, adhkar al-khuruj min al-manzil na nyinginezo katika adhkar Allah alizoteremsha kwa Mtume wake sallam akatufundisha sisi, na sisi pia tushikamane nazo. Mtume sallam hakuacha mwana chooni kule ambao ndio makazi ya nani? Ya mashaitani. Pia Mtume sallam ametufundisha namna gani kujihifadhi na Allah kutokamana na wewe. Ukiziangalia hizi dhikri zote zaelekeza katika tauhid. Hizi adhkar zote hizi ukiziangalia zatuelekeza sisi katika tauhid na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ay كيف لك السبيل إلى إغواء وإيذاء رجل نال هذه الخصال الهداية والكفاية والوقاية. Yule aliyepata mambo haya matatu waweza vipi kumpoteza? Waweza vipi kumfikishia udhia? وهذا يدلنا على عظم شأن هذا الذكر المبارك وأهمية المحافظة عليه عند خروج المسلم من منزله في كل مرة يخرج فيها. Na hapa kuna dalili ya wazi ya utukufu na ukubwa wa hii dhikr na umuhimu wa kudumu katika kuileta kila Muislamu anapotoka nyumbani. Kila mara ukitoka nyumbani ulete hii dhikr. Liyanala hadhihi al-awsaf al-mubaraka والثمار العظيمة المذكورة في هذا الحديث, ili apate hizi sifa mubaraka na matunda haya makubwa adhimu yaliyotajwa katika hii hadithi. Kwa hii ni dhikr ya mtu anapotaka kutoka nyumbani. Kule mamlaka kuna haia ya al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar imewekwa hasa bitatabu'i sahara, imewekwa hasa kwa ajili ya kufuatiliza wachawi. Wale wachawi washikwa, na ukishikwa na ushahidi kuwa kweli wewe ni mchawi, wakatwa kichwa. Saudia kuna wakatwa kichwa. So ndio hadi ya sahir. Kuna muhadhara mmoja yazungumza mmoja katika hawa hayat al-amr bil ma'ruf, asema kulikuwa na sahir ametupa tabu sana kumpata, kila tukimtafuta ana tabu sana kumpata. Alikuwa na mashetani huyu wana nguvu sana, akija akifuatwa na haia wamwambia jamaa waja, kwa hivyo yaponyoka. Na wale werevu katika kujipanga hivi, mmoja wao ajifanye yeye ni mgonjwa ama nini, ama ataka utajiri kama vile ulivyoandika pale, akupigia simu, bwana mimi nina tabu hii na ile, wasemaje? Na njoo mahali fulani. Sasa washajaribu hivi sana, kila njoo mahali fulani, yule bwana yuwakwepa, ajuaje? Asema siku hiyo nikamwambia wenzangu, hebu sikilizeni, nafikiri kuna watu katika sisi wasahau dhikri ya kutoka nyumbani, tukumbushaneni leo kabla hatujatoka, kila mtu bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Sema tukatoka, alo niko hapa niko hapa, paka tukamkamata. Sema alipiga kelele yule mchawi, alipiga kelele, lakini mwisho akamuuliza, lakini nyinyi mnipata vipi? Haiwezekani.
Haiwezekani nyinyi kunishika mimi, wale jamaa zangu mbona hawakuniambia kama nyinyi mwaja? Kila siku mimi nakwepa. Asema tuambia wazi wazi hivi. Sema nikamwambia leo sote tusema bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Na hapa yaingia katika hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuqalu hinaidhin hudita wa kufita wa uqita fayatanaha anhu ash-shaytan. Sasa shetani ashakaa mbali, hawezi kwenda kumpa ripoti yoyote ile, sababu ashazuiliwa katika hili. Sema tukamkamata, na huyo ndo alikuwa asifiwa ashikiki kwa dhikr, si kitu kikubwa, tajia Allah subhanahu wa ta'ala basi. Na hakuna biidhnillahi ta'ala kinachoweza kukudhuru wewe kwa uwezo wa Allah, maadamu washikamana hizi adhkar. Mtume sallam atoa dhamana katika hili kuwa mpaka shetani atakaa kando. Sasa watakalipi wewe? Yani mpaka uambie baba bakora ndio nitakusaidia, mfanya nini? Dhikr sahali, bismillah tawakkaltu ala Allah. Mara nyingi sisi tujisahau kabisa, mtu latoka tu jitu, mara shuka ngazi chini, kumbe ategwa na shetani chini. Mbona bwana unsahau ulifanya dhikr pale, ulifanya dhikr ulipokuwa toka nyumbani. Kwa hiyo muhimu sana, muhimu sana sana. Mara nyingine unaweza kupatwa na jambo, na sawa adhkar sabah wal masa, basi khairi kwako, unkumbuka kweli leo nasahau kuleta adhkar sabah wal masa. Na mtu ambaye amezoea yuwaona tofauti, wallahi yuwaona tofauti kabisa, kwa leo hivi ninavyohisi kuna kitu nikimpungua, nilisahau kuleta adhkar sabah ama nilisahau kuleta adhkar al-masa. Kwa mtu alizoea yuwaona ile tofauti kabisa, akiwa katika hali amemtaja Allah na hali ambayo hakumtaja Allah, yuwaona ile hali yake iko tofauti kabisa. Kwa hivyo tujikumbushe sana, wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Utaingia katika fisq wal iyad billah ukisahau kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. ومن الأذكار العظيمة النافعة للمسلم عند خروجه من منزله ما ثبت في سنن أبي داود وابن ماجه وغيرهما عن أم سلمة رضي الله عنها قالت، katika adhkar adhim zilizo na manufaa kwa Muislamu anapotaka kutoka nyumbani ni hii hadithi ya Umm Salama radhiyallahu anha qalat ma kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min baiti qat, hajatoka Mtume salama katika nyumba yangu qat, illa rafa'a tarfahu ila as-sama, isipokuwa alinyanyua jicho lake wapi? Mbinguni, juu, angalia juu mwanzo. Na hii ni katika adilla kwa Allah yuko wapi. Lakini hii hata ukamwambia nini mtu wa bid'a, hasa siku hizi wametabana hii aqida jahmiya, watu wa tariqa khurafi masufi hawakubali kabisa kuwa Allah yuko juu. Allah yuko juu kwa maana hata ukawaletea dalili 1000, ilikuwa dalili moja tu ya kutosheleza Ar-Rahman al-Arshi istawa, lakini hawatosheki. Na hii ni katika adilla kwa Mtume sallam alikuwa akinyanyua jicho lake akiangalia juu. Sasa kwa nini angalie juu? Si angalia kulia ama kushoto ama mbele tu hivi? Angalia nini kule juu? Tena kila siku akitoka mwanzo anyanyua jicho lake juu. Ala ta'manuni wa ana aminu man fi sama, mimi naaminiwa na yule aliyoko juu. Mtume sallam alayhi aliyoko juu aniamini mimi, nyie mtakuniamini. Almuhim, Mtume sallam alikuwa akinyanyua hivyo sunna, unapotoka mwanzo angalia wapi? Juu, fi sama. Faqala, kisha usema Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adlima au udhlama au ajhal au yujhal alayya. Hii ni dhikri nyingine. Bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika an azilla au uzalla au adilla au udalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhal alayya. Uchanganye ile na hii pia, yote mbili imethubutu. Wa huwa hadithun adhimun ودعاء مبارك يجدر بالمسلم أن يحافظ عليه عند خروجه من منزله. Hii ni dua adhim, yampasa muislamu sana adumu anapotoka nyumbani kuileta. Taasiyan bin nabii sallallahu alaihi wasallam alladhi kana yuhafidhu alayhi inda kulli khuruj min manzilihi, akiwa amuiga Mtume sallam ambaye alikuwa akidumu na hii dua kila anapotoka nyumbani. Kama yadullu ala dhalika قول أم سلمة رضي الله عنها ما خرج النبي صلى الله عليه وسلم من بيتي قط إلا رفع طرفه إلى السماء فقال ثم ذكرت هذا الدعاء. بمعنى ni daima Mtume sallam dua alikuwa haikosi katika nini, katika kutoka kwake nyumbani. Walau taamalta hadha ad-du'a lawajadta annahu muwafiqun lilhadith as-sabiqi fi al-ghayati wal-maqsud. Subhanallah, ukiangalia hii dua imeafikiana sana na ile nyingine iliyothubutu ya bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah katika malengo yake. Faqawluhu fi alhadith sabiq hudita, kule sitaambiwa hudita wa kufita wa uqita. Hudita muwafiqun liqawli fi hadha alhadith Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla, umuomba Allah akuhifadhi najilinda na wewe kutokamana mimi kupotea, mimi kupoteza mtu ama mimi kupotezwa na mtu, mimi mwenyewe kupotea au mwingine akanifanya mimi nipotee kwa shubuhat anazokuja nazo ama kwa ushawishi wote atakaonifanyia akawa sababu ya mimi kupotea. Kwa hiyo pale hudita yalingana na hii Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla. Wa qawluhu kufita muwafiqun liqawlihi adlima au udlama, umetoshelezwa bimaana hutadhulumu wala wewe hutamdhulumu mtu na wewe hutadhulumiwa. Wa qawluhu wa uqita muwafiqun liqawlihi azilla au uzalla au ajhala au yujhal alayya, fayakunu al'abdu bidhalika muta'awwidhan billahi mimma yub'iduhu min alhidayati walkifayati walwiqaya. Kwa hiyo mja kwa kuleta hii dhikr atakuwa amejilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila kinachomweka mbali na hidaya na kutoshelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuhifadhiwa. Wala ba'sa law anna al-'abda jama'a baina hadhaini ad-du'ain, kuna makosa mja akachanganya baina hizi dhikr mbili, dua mbili, zote zimethubutu. Bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, kisha akaanza Allahumma inni a'udhu bika an adilla wa udalla au azilla wa zalla au adhlima au udhlama au ajhal au yujhal alayya. Ni sahali ukileta mara nyingi kila ukitoka utaihifadhi. Thumma inna fi hadha ad-du'a ma'anin jalilatan wa dalalatin nafi'ah yati bayanuha. Sema kisha katika hii dua kuna maana matukufu sana, kuna dalalat nafi'a insha Allah taala, hizo tazieleza katika fasli inayofuata. Billahi wahdahu tawfiq. Kwa hivyo min adhkar al-khuruj min al-manzil hapa ataieleza hii hadithi ambayo tumeitaja sahihi, na hiyo insha Allah tutakuja kuisoma katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha al-qadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.